Mwenzangu akiwa bado hajakamatwa, askari waliniambia kwamba wewe atakapokamatwa wewe utaachiwa kwa sababu wewe hujatenda kosa. Walinieleza wazi kabisa. Basi na mimi nikapata moyo, nikaanza kutuma ndugu wachunguze mahali alipo, wakasikia yuko Arusha. Walivyosikia yuko Arusha, ikabidi wafuatilie kule. Babangu mkubwa akafuatilia mpaka sehemu anakokaa huko Arusha. Baada ya hapo, yule bwana akapata taarifa anafuatiliwa, akaondoka Arusha akakimbilia Sanya Juu. Alivyokimbilia Sanya Juu, tukachunguza tukapata habari yuko kule. Basi babangu mkubwa pia akafuatilia kule ili aweze kukamatwa. Kufuatilia kule, jamaa akapata tena taarifa kwamba anafuatiliwa, akakimbia akarudi Moshi. Lakini kule ikaachwa barua kwenye ofisi ya kijiji kwamba akionekana tu akamatwe. Basi wale waliokuwa katika hiyo ofisi ya kijiji wakawa kumbe ni marafiki zake, wakaenda wakamueleza, bwana yeye, kuna barua imekuja pale, wewe unatakiwa ukamatwe. Sasa akachanganyikiwa, akakimbia kule, badala akimbie tena mbali, akaja mpaka huku mjini, akaenda kwenye baa moja ambayo ilikuwa inaitwa Mbuyuni zamani, ambalo ndo soko la Mbuyuni sasa hivi.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni miaka ya hiyo hiyo 91, kwenye toka ameua hapo miezi 5 imeshaisha. Sasa alivyorudi pale na wale watu, kwa kuwa tulikuwa tunaenda pale mimi na yeye, wana taarifa zote kuhusu mauaji yaliyotokea na wanajua kwamba mimi sikuhusika na nini. Basi pale pale wale wakaanza kumwambia, wewe rafiki yako yuko wapi? Akaanza kusema, bwana yuko jela, ye kaua mtu. Ah, kaua mtu eh. Lakini pale wanamuuliza tu kwa kumuenjoy kwa sababu taarifa zote wanazo. Basi pale pale akawa ameagiza pombe akanywa, alivyokunywa akawa anataka kuondoka. Wale wakamwambia, shemegi, mbona unaondoka na siku nyingi hatujakuona hapa, kaa kidogo bwana. Wakamuongeza tena pombe. Kumbe kuna mtu ameshatumwa polisi, ameshawahi polisi. Mara akiwa anaendelea na ile pombe, pale pale askari wakatokea wakamkamata. Na walivyomkamata hapo, muda ulikuwa umeshaisha miezi 5. Basi walivyomkamata wakampeleka polisi, polisi akakaa pale. Mimi huko magereza nilikuwa sina taarifa kama amekamatwa. Baada ya hapo tarehe yangu ndo imefika ya kuja mahakamani. Nimefika mahakamani ndo nikakutana naye lock up. Nilivyokutana naye lock up pale, haya nikamwambia vipi? Akanambia safi. Akanambia bwana ndo nimekamatwa. Nikamwambia sawa, wewe si umefanyaje tena tukio kipumbavu namna hiyo? Wewe unamuuaje mtu hivi? Eh? Akanambia bwana we hayo yaache, wala usiniulize kwa maana mimi sijakutaja, tukio nimefanya mimi mwenyewe. Ah, basi mimi nikaachana naye. Lakini nikamwambia mimi ndugu za marehemu wamekuja kunitaja kwamba mimi nimefanya tukio na wewe. Akanambia bwana wewe hukufanya tukio na mimi, wala mimi sijakutaja kwa lolote. Kwa hiyo wewe bwana, mimi sina tatizo na wewe.
Sasa awali kwamba ulisema wao watu waliambiwa kwamba rafiki yake mkubwa ni wewe.
Ndiyo.
Na kwenye zile simulizi za watu walikuwa pale kwenye tukio ni kama ulikuwa unasikia. Je, ulikuwa unasikia au ni nani alikueleza kwamba watu walidiscuss wakasema rafiki yake mkubwa ni wewe, twendeni kwake? Nani alikueleza hayo?
Hayo nilielezwa na huyo huyo rafiki yangu baada ya kukaa naye sasa. Nikamwambia sasa hivi ilikuwaje? Ndo akawa anaelezea kwamba mimi alivyonikata nilitoa pochi nikatupa chini. Baada ya hapo akanambia nitoke sehemu hiyo, nikaenda nikakimbilia sehemu nikaokota mawe nikarudi. Ndipo na yeye alipokuwa ananifuatilia nikampiga jiwe. Baada ya kumpiga jiwe nikachukua panga lile, alivyoanguka nikamchinja. Na baada ya hapo yeye baada ya kumchinja alikimbia Hakwenda mbali, akawa anawasikiliza sasa yale yote waliokuwa wanazungumza kwamba huyu mtu atapatikana wapi aliyofanya haya mauaji. Kwa hiyo walivyokuwa wanaongea pale, yeye alikuwa anawasikia. Kwa hiyo yeye ndio aliokuja akanielezea yote yaliyozungumzwa pale mpaka kufikia kwamba wao wanifate mimi kwanza nyumbani nikamatwe, alafu baadaye wamtafute yeye.
Sawa sawa, ehe, mkakutana mahabusu kule.
Ndiyo.
Stori zenu zilikuwaje na mpaka sasa hatua ya kufikishwa mahakamani, nini ambacho mlikuwa unazungumza wewe na yeye?
Mimi nilichokuwa nazungumza naye, nilikuwa naongea naye tu kwamba bwana, mimi nimepata matatizo ambayo sikuyatenda. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, ni bora wewe useme ukweli ulivyokuwa, kwa sababu yeye alishaelezea kwamba aliyeleta panga lile ni marehemu mwenyewe, na yeye aliokota mawe hayo ndo akamtupia jiwe akampiga la kichwani, alivyoanguka akaokota panga akamchinja. Sasa mimi nikawa namwambia we elezea ukweli, mimi mwenzako niachiwe, na wewe unaweza usifungwe kifungo kikubwa. Basi yeye akanikatalia, akanambia wewe unataka wewe uachiwe, mimi nibaki. Akasema mimi hiyo siwezi nikakubali. Kwa hiyo hapo nikawa hilo suala alivyosema hivyo, mimi nikaachana naye, tukawa tunaendelea tu kuishi pale gerezani. Tukawa mimi na yeye kwanza ikawa hatuongei vizuri, kwa maana yeye ndo amenisababishia nikaingia katika yale matatizo.
Sasa safari ya kwanza kwenda mahakamani ilikuwaje mpaka pengine hukumu ilitoka, nini ambacho kilitokea?
Katika mahakama tulikuwa tunaenda tu kupigwa mesheni, tulikuwa tunahudhuria kila mara pigwa mesheni. Kesi yetu ikaja ikapangwa kujibu. Sasa katika kujibu, yani tunaenda kukutana na jaji pale, ndo tunaenda kujibu, yani kupangiwa mahakama kuu ili tuweze kuja kukutana na jaji mwingine, kesi iweze kuja kuzungumzwa. Basi tukiwa tumepangiwa hiyo kwenda mahakamani kujibu, kukawa bahati mbaya, wakati huo ulikuwa ni wakati wa uchaguzi na makesi mengi yalikuwa yanashughulikiwa ya uchaguzi. Kwa hiyo ile nafasi tukaikosa. Tulivyoikosa ile nafasi, ikabidi tena tukae gerezani kwa muda mrefu tena bila kupangwa tena mahakamani. Kwa hiyo tukakaa miaka 7 ndo tukaja kupangwa mahakamani.
Kwa hiyo mpaka kupangwa mahakamani ilikuwa ni mwaka gani?
Tulikaa kuanzia 91 mpaka 97.
Wakati wote huo hamjasomewa mashtaka yoyote mahakamani?
Mahakamani tulikuwa tulisomewa lakini hatukujibu chochote. Kwa hiyo tulivyoenda kwa jaji sasa ndo kesi mashahidi wakawa wameshaandaliwa, kesi ikawa sasa inataka kuzungumza na mawakili, kila kitu walikuwa wameshaandaliwa. Sasa kwa hapo kulikuwa kuna wakili mmoja ambaye alipangiwa upande wangu mimi, alikuwa anaitwa Mariale, ambaye ni Marangu mwenzangu na anajuana na watu wa nyumbani. Kwa hiyo yule aliungana tena na wale watu wa nyumbani, kwa kuwa wale wana visa vya uwanja, basi wakawa wamemwambia huyo mtu, bwana, hata usimtetee sana, we muache tu, sisi tunajua kwa sababu gani. Kwa hiyo yule Mariale kesi ilivyoanza kuongea, basi mashahidi walivyoitwa wakajieleza pale, lakini ushahidi wao walioutoa ni wa uongo, hawakusema kweli. Waliongea kwamba mimi na mwenzangu tulifika eti kwa marehemu tukiwa wawili, mimi nikiwa eti nimebeba nondo, mwenzangu eti amebeba panga. Baada ya hapo tukaongea eti na marehemu tukashindwa kuelewana.